Taarifa ambayo imekuwapo sana mitandaoni toka siku ya jana ambapo mechi ya watani wa jadi iliweza kuahirishwa, haikufanyika pale katika viwanja vya Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa katika kutokana na mashabiki mbalimbali ambao wametoka mikoani, wametoka huko Zambia, kuna baadhi walitoka Zambia wanasema wamekuja kumwangalia Chama. Unajua katika michezo bana, imekuwa ni kawaida sana kuwapata mashabiki wa damu ambao wanaumia na timu zao pale ambapo zinafungwa, na wanafurahi sana pale timu zao ambapo zinapata matokeo positive, yani matokeo chanya ama matokeo ya ushindi. Sasa siku ya jana baada ya sintofahamu kubwa sana kuwepo katika viwanja vya Mkapa jijini Dar es Salaam kwamba mechi ya Simba na Yanga kuweza kuhairishwa, watu wengi wametukana matusi mengi sana, watu wengi wamezungumza mengi, wengine wakasema Yanga wamekosea, TFF wamekosea. Kiukweli maneno yalikuwa ni mengi sana. Yanga walikuja katika peji zao za Instagram, Facebook pamoja na Twitter na kuandika kwamba wamegoma kucheza mchezo huo kwa muda ambao uliweza kubadilishwa kutokana na kanuni ambavyo zinaweza kusema. Sasa Yanga wao walisimama katika kanuni na utaratibu ambao upo kikanuni ama upo katika katiba inataka wafanye hivyo. Simba hawakuweza kuzungumza chochote siku ya jana, walikuwa wako kimya. Sasa siku ya leo wamekuja kupitia peji yao ya Instagram ama mitandao yao ya kijamii na kuandika taarifa kwa umma kutoa tamko juu ya kile ambacho kiliweza kutokea siku ya jana. Sasa huu ndio msimamo wa Simba na kile ambacho wameweza kukizungumza. Wewe kama shabiki wa Simba, wewe kama shabiki wa mpira wa miguu, inawezekana ni mfuatiliaji mzuri sana wa mpira duniani, unafahamu ligi kama hizi ama debi kama hizi ambapo huwa zinatokea, kuna mengi sana huwa yanatokea. Ukiangalia kama Madrid na Atletico Madrid, kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vina happen katika mechi hizi ambazo mashabiki wengi wanakuwa wamejazwa na ile hamu ya kutaka kutizama mechi itaendeleaje ama mechi itakuwaje, nani ataibuka kuwa mshindi, nani atamchapa goli nyingi mwingine. Sasa Simba kupitia peji yao ya Instagram wanaandika kwamba klabu ya Simba inapenda kutoa tamko kuhusu kuahirishwa kwa mchezo wake dhidi ya Yanga uliokuwa ufanyike jana Mei 8 mwaka 2021. Mnamo majira ya saa 7 mchana tulipokea simu kutoka bodi ya ligi na shirikisho la soka Tanzania TFF ikitueleza kuhusu mapendekezo ya kuahirishwa kwa mchezo huo kutokana na maelezo ya serikali. Muda mfupi baadaye tulipokea taarifa rasmi ya kimaandishi juu ya uamuzi huo kutoka kwenye mamlaka hizo ambazo zinasimamia mchezo wa soka nchini Tanzania. Pamoja na kusikitishwa na uamuzi huo, sisi kama club tulikubali, hasa kwa kuzingatia kwamba wote tunafanya shughuli zetu chini ya mamlaka hizo, na tunaamini kwamba kama wameamua kuchukua hatua hiyo, basi wanazo sababu za msingi, hatukuweza kuhoji. Tulitaarifiwa kwamba wenzetu Yanga nao walikuwa wamepata taarifa kama hiyo, ambapo walikubaliana na muda mpya wa mchezo kuweza kuanza. Katika kuheshimu na kutekeleza mabadiliko yale, tulibadili ratiba zetu za ndani ikiwemo kusogeza mbele muda wa kupeleka timu uwanjani. Hata hivyo, tulipofika uwanjani tulianza taratibu zote za kimchezo mbele ya wasimamizi wa mchezo akiwemo General Coordinator. Ghafla saa 12 tulitaarifiwa kwamba mchezo umehairishwa. Hatukupewa sababu yoyote ya msingi inayohusiana na uhairisho huo. Tulishindwa kuelewa sababu ni nini hasa, tukizingatia kwamba maelekezo tuliyokuwa nayo kutokea bodi ya ligi yalihusu kusogezwa mbele kwa muda wa mchezo kuanza kama ilivyokuwa imeweza kuelekezwa na serikali. Mkanganyiko huu ulitufanya tujiulize hili swala la kuahirisha mchezo limetoka wapi, lakini hatukupata jibu. Sote tunajua kitendo kilichofanywa na Yanga tafsiri yake ni kwamba wamegomea mchezo na adhabu yake ni kushushwa madaraja mawili na Simba kunufaika kwa kupewa alama 3 na magoli mawili. Mbali na hayo, pia kitendo chao ni sawa na usaliti kwa wananchi na serikali ambayo ilitoa maelezo maalum kusogeza mechi kwa masaa mawili zaidi. Hivyo basi, kwa upande wetu tunaamini ahirisho lile la mechi limefanywa makusudi na bodi ya ligi kwa nia ya kuipendelea Yanga ambayo ilipaswa itii maagizo yao na ya TFF juu ya muda wa kuanza kwa mechi kama ilivyoweza kuelekezwa na serikali na kisha kutujulisha sisi. Sasa Simba inasikitishwa sana na uamuzi huo wa bodi ya ligi ambao unaonyesha dhamira ovu juu ya klabu yetu, na jambo jingine linaloongeza mashaka katika kadhia hii ni kuruhusu Yanga kuingia uwanjani kinyume na utaratibu wa muda maalum unaoruhusiwa kabla ya kuanza kwa mchezo husika. Simba Sport Club inaliona jambo hili limeweza kuratibiwa kiunazi na bodi ya ligi na inaomba vyombo vyetu husika vilichunguze kiundani ili kubaini ukweli wake. Sisi tunajiuliza, hivi bodi ya ligi, TFF na serikali havina nguvu ya kimaamuzi kwa klabu ya mpira hadi igomee maelekezo yake, na kisha bodi ya ligi ipinge maelekezo ya serikali ya kusogeza muda wa kuanza mechi na yenyewe iamue kuahirisha mchezo bila kuzingatia athari zinazoweza kujitokeza? Klabu yetu imeamua kuziandikia barua mamlaka husika ili kupata ukweli wa jambo hili na baadaye ikiwezekana kuchukua hatua stahiki. Ambapo mwisho katika barua hiyo inamalizika kwamba tunawapa pole mashabiki wetu, wanachama wapenda soka na Watanzania wote kwa ujumla kwa misukosuko yote ya jana, na tunaamini mamlaka zitatoa maelezo ya kumaliza jambo hili kwa haki bila ya kumwonea ama kumpendelea yoyote. Tunawasihi mashabiki wetu kuwa wavumilivu katika kipindi hiki, tunaamini haki yetu itapatikana. Imetolewa na idara ya habari Simba Sport Club, Mei 9 mwaka 2021. Na hiyo ilikuwa ni moja kati ya barua ambayo imeweza kuandikwa na Simba kupitia ukurasa wao wa Instagram na kuweza kuiposti kwa mashabiki na wale wote ambao walikuwa wanasintofahamu kuhusiana na nini ambacho kiliendelea katika mchezo wa Simba na Yanga ama katika Kariakoo Derby mpaka ikaweza kughairishwa, haikuweza kuchezeka siku ile. Kwa pamoja tunabaki na maneno mengi sana na maswali mengi ya kujiuliza kwamba ni nini ambacho kitafanyika hasa. Sasa wewe kama shabiki wa mpira, shabiki wa mpira wa miguu duniani, na unafahamu baadhi ya sheria japo kupitia nchi za wenzetu ambao wameendelea kisoka, tuandikie katika comment hapo chini, tuambie nini maoni yako, nini mtazamo wako katika hili ambalo liliweza kutokea siku ya jana. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu, tafadhali ungana nasi kila siku hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. We love you, tunasema bye bye, we sign out. Hii inaitwa Bongo Star.